Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, Azhar ni sehemu ya elimu, na mimi kama niliyotakharaji katika kitengo cha ualimu napenda nizungumzie kwa upande wa elimu. Azhar ni chuo kikubwa sana, kina elimu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona watu ambao wametakharaji Azhar usichukulie tu kwamba wote ni mashehe fulani hivi wanajua elimu za kisheria peke yake. Hapana, unaweza ukamkuta mwanafunzi wa Azhar au mtu ambaye ametakharaji al-Azhar kwa upande wa dini, hiyo ndio dauru yake ya kwanza, ndio jambo lake la kwanza, lazima ajue dini. Lakini anaweza kufanya mambo mbalimbali yakiwemo kama hayo mambo aliyosema hapa Sheikh Ngauga, mambo ya ijtimaia, mambo ya kijamii. Wengine wametaharaji uchumi, wengine kule wanasoma mambo ya swaidala, tibi, kutokana na wewe mwenyewe utakavyopenda kuchukua. Ama kwa upande wa elimu tusiende mbali sana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wa kwanza. Hao wenye nadharia mbalimbali za elimu nyingine wamechukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mifano mingi, lakini mfano mmoja wapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuallima bil amthal, wa nahnu fi tarbiya indama nuallimu al awlad nastakhdimu al amthila, wa nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yadribu al amthal lisahaba. Min huna nataallam indama nuallima al awlad la budda an nastakhdima al amthila. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha kwa mifano, hasa mfano wa waumini endapo mmoja ataumwa, kama mfano wa mwili mmoja. Mfano wa waumini ni sawa sawa na mfano wa mwili mmoja. Endapo kikiumwa kiungo kimoja, basi mwili wote utaumwa. Basi na sisi kama Waislamu katika kufundisha wanafunzi lazima tuwe wakati mwingine tunatumia mifano. Kwa kumalizia, sisi kama Waislamu tunapaswa tuwaheshimu na tuwatukuze walimu. Mshairi mmoja wa Kiarabu alisema, qum lilmuallim wa fihi tabjila kada almuallima an yakuna rasula a'limta ashrafa au ajalla min alladhi yubni wa yunshiu anfusa wa uqula. Shairi anasema mtekelezeni mwalimu mambo yake yanayohitajika. Wengine wanaweza katafsiri tafsiri harfia wakasema qum lilmuallim, maana yake akiingia msimame. Hiyo tafsiri wanazuoni wanasema sio hiyo inayokusudiwa, bali almuradu qum bi tarbiya mutatalabati almuallim. Qum lilmuallim wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu ni mtu bora kabisa, nafasi yake inakaribia kuwa kama nafasi ya mtume. Mwisho anasema hivi, ushawahi kumuona mtu bora na mtu ambaye ana daraja juu kuliko mwalimu? Kwa hiyo tujitahidi tumpe nafasi yake mwalimu, tumboreshee mazingira yake na tuige kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwafundisha wanafunzi wake na jinsi wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakimtukuza Mtume na wakitekeleza mambo yanayohitajia. Hizi ndio salamu za Azhar kwa mimi, kwa niaba ya Azhari nasema tutafute ilmu, tusome, tuwaheshimu walimu na tuheshimu mashehe zetu bi'thati al-Azhar fi Tanzania. Barakallahu lahum inshallah. Shukran.
Asante sana Sheikh Omar Mangilile kwa salamu kutoka kwa wazee wetu, kaka zetu wa Khariji al-Azhar. Nikumbe Ustadh Adam Abdurrahman, na wewe uje kutoa salamu zako insha Allah kwa niaba ya ndugu zetu wa kamera insha Allah.
Nipatie vyote
Hii moja tu
dakika 20.
Salamu zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuamke kidogo, tuamke. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Alhad Musa Salum, mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano Tanzania, ambaye tunajivunia kwa sababu ni zao la Azhar Sharif, na nimeambiwa leo hapa kwamba ni zao la kituo hiki hiki. Kwa kweli wana Azhar na Waislamu wa Tanzania tuna bahati kubwa sana ya kuwa na watu kama hawa. Mkuu wa chuo cha Al-Azhar kituo cha Kimisri Dr. Rajab, walimu wa Azhar, katibu mkuu wa Umoja wa Al-Azhar Sheikh Abdul Kasim, wahitimu wa Al-Azhar wote, wanafunzi, wenye viti na waalikwa wote, naomba niwasalimie rasmi kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa dakika 2, labda nikijiongezea mwenyewe 3. Mimi naomba kwanza kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi kama Tanzania tuna bahati ya kuwa na mazingira huru kila mwaka ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna nchi nyingi sana zinakosa fursa kama hizi. Mwenyezi Mungu ajalie tuzitumie fursa hizi katika kuleta umoja na kutatua matatizo yetu yanayotuhusu kwanza sisi Waislamu na viumbe wote kwa ujumla, kwa sababu mtume ujio wake kama bango linavyosema ni rehma kwa walimwengu wote. Ndugu zangu wana Azhar, nitazungumzia mambo mawili. Kwanza, taasisi ya Kamer ni nini, na pili, wito wangu kwa mashehe zetu, wengine ni wanafunzi wadogo zetu, kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu katika nchi yetu. Taasisi ya Kamer ni taasisi inayojihusisha na elimu na kusaidia jamii kutatua matatizo kwa kadri tunavyoweza. Na kwenye masala ya kielimu tumekuwa tukitoa scholarships kwa wale wanafunzi ambao wanaonesha uwezo wa hali ya juu na wakiwemo mahafidh Quran. Sheikh Hafif amekuwa akiliratibu swala hilo mara kwa mara, na hii ni miongoni mwa matunda ya Al-Azhar Sharif katika kuangalia wanaifikia vipi jamii. Jambo la pili, ukiachilia mbali elimu, tumekuwa tukiigusa jamii katika masala ya kutoa misaada kwa kadri ya uwezo wetu wakati wa Ramadhan na pia wakati wa Eid ya kuchinja. Nafikiri wengi tumekuwa tukisaidiana katika masala haya, wale wana Azhar ndugu zangu wanafahamu. Nije kwenye upande wa wito wangu. Wito wangu ni kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya katika jamii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kama vile tunavyoambiwa, hatutopiga hatua mpaka tutaulizwa maswali kadhaa. Miongoni mwayo, elimu yako uliitumia vipi? Kama uliitumia kutumikia tumbo lako tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na ya kumjibu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kufikiana. Kwa wana Azhar ninao wafahamu mimi tu, basi huu ukumbi ungekuwa mdogo. Kwa nini hawapo hapa? Tujiulize, Sheikh Hafidh. Tunao viongozi ambao Wanatujali sana viongozi kama Sheikh Al-Had na mufti wetu wa nchi hii, wanajali sana umoja. Tuwatumie vizuri viongozi wetu, tuje na miradi mbalimbali na tuwe wamoja katika kuunganisha nguvu zetu za kimawazo na za kifedha na nguvu nyingine zote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo ni salamu za ndugu yetu Ustadh Adam, na ni kweli kabisa Ustadh Adam, kama tukisema tujikusanye khariji al-Azhar kuanzia wale ambao waliondoka mwaka 1971 ndio grupu la kwanza kuondoka hapa kwenda kusoma. Sheikh Yahya Mkali huko grupu la kwanza. Chuo hichi kimefunguliwa 68, 71 watu wameanza kwenda kule. Sasa tukianza kukusanyika, ni kweli hata ule uwanja wa Taifa ule utakuwa ni mdogo Ustadh Adam, kwa sababu wako ambao walikwenda kule kisha hawakumaliza masomo ya degree, lakini wako waliomaliza hapa i'dadi na thanawi, habari zake ni kubwa. Nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo, kisha nimkaribishe mgeni wetu rasmi. Akhtimu kalimati bi an ashkura almunazamata alalamiya li kharij al-Azhar khassa wa muassasat al-Azhar amma bijuhudiha almutawasila walmustamirra fi tarsikh manhaj alwasat almu'tadil wa fi mukafahati alafkari المتطرفة والمتشددة. وشكرا على المجهود الرائع الذي يقوم به فضيلة الإمام الأكبر أستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر، وكذلك وزير الأوقاف أستاذ دكتور أسامة الأزهري، حفظهم الله إلى ترسيخ منهج الوسط الأصيل المعتدل. ونشكر مصر دولة وقيادة وشعبا تحت قائد المحترم سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي. ولا ننسى أن نشكر حبيبنا الأخ الكريم أستاذ إسلام بيه القنصل في جمهورية مصر العربية، سفارة جمهورية مصر العربية، وكذلك أستاذ شريف سفير جمهورية مصر العربية بدولة تنزانيا. وشكرا لحسن استماعكم وجزاكم الله خير. أستاذ دكتور الهادي موسى Salum, sasa uwanja ni wako uweze kuzungumza na wana Azhari na wote waliohudhuria katika hafla yetu hii ya leo. Kisha baada ya hapo, ndugu zanguni, baada ya kusikiliza nasaha na hotuba mgeni wetu rasmi, tutakuwa tumefikia mwisho. Kwa hiyo naomba utulivu insha Allah. Karibu sana Doktor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا للذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد صاحب البركات وعلى آله وصحبه أولي الفضل والخيرات. أما بعد، السيد الدكتور Rajab Abdul Wasi' mudir al-Markaz al-Islami al-Masri, Sheikhuna al-Habib Dr. Ahmad Abdul Mun'im, jazakallahu kulla khairin bikalimatika at-tayyiba. الدكتور حسين عفيف رئيس خريج الأزهر الشريف بتنزانيا، علماء المركز الإسلامي، ndugu yetu Adam Abdurrahman mwakilishi wa Camel Foundation, wawakilishi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, viongozi kutoka baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wakiongozwa na wewe ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Dar es Salaam Dr. Afif, viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mliopo, Sheikh Mawinda, Sheikh Masenga, Sheikh Majaliwa, Sheikh Jaha na wengine, walhadhiruna jami'an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thaniyan, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ya kutuwezesha leo Rabitatu Khirij al-Azhar al-Sharif kufanya hafla hii ya kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ka abnai al-Azhar al-Sharif. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa salamu za mwana al-Azhar al-Sharif ambaye ndiye nambari moja, Ibn al-Azhar al-Sharif wa huwa al-Azhari, Samahatu al-Mufti Al-Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahu Allah. Yeye pia ni mwana Azhar. Bila shaka mmemwona akiwa Masri wakati ule na Dr. Mukhtari Gumaa, Rais al-Majlis al-A'la lishuuni ad-diniya al-asbaq fi Masr, na mnamuona mara zote akiwa na Zay al-Azhar ka Ibn al-Azhar. Samahatu al-Mufti Tanzania anawasalimu sana kwamba yeye ni mwana Azhar kama sisi. Lakini pia nitoe pia salamu za Ibn al-Azhar ambaye amesema ni wasalimu ndugu yetu Idai al-Kabir Al-Sheikh Nuruddin bin Muhammad al-Ahdali Kishki, anawasalimu sana. Niliongea naye kwa simu asubuhi hii, naye angekuwa na nafasi angehudhuria hapa ka Ibn al-Azhar. Lakini niwashukuru kwa dhati kabisa wanarabita kwa kutuandalia hafla hii ambayo inamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nataka niishi na aya mbili tu ili kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ni minna au neema kwa umma wa Kiislamu, lakini ni rahma kwa ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni neema kubwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Nataka tuishi pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, Tuangalie halatul arabi qabla alislam. Halatul arabi qabla alislam, mtakumbuka namna walivyokuwa wakiishi. Mwenye nguvu ndiye alikuwa mwenye haki, walikuwa wakimwaga damu biauha alasbab, kwa sababu tu za kijinga. Mwanamke alinyimwa haki mbalimbali kwa sababu tu ya jinsia yake. Waliishi kabla alislam kama wanyama. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin. Mnakumbuka wa idha bushira ahaduhum bil untha, ilikuwaje? Nyote mnajua kwamba mtu akipewa bishara ya kwamba mkewe amejifungua mtoto wa kike anachukia. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun, anachukia, ananuna, kwa nini mkewe amezaa mtoto wa kike. Lakini kinachoendelea baada ya hapo ni kumzika akiwa hai. Waliwazika watoto wao wakiwa hai kwa sababu ya ujinga wa kuchukia jinsia ya kike. Ni halatul arabi qabla alislam, na si Waarabu tu bali jamii yote kwa ujumla kabla alislam. Watu waliishi katika madhila, watu waliishi katika ukandamizaji wa hali ya juu sana. Lakini pia ukiangalia eneo lingine, nataka niguse maeneo kidogo tu kwa sababu ya wakati. Tuangalie zile al-ankihatu allati hadamaha al-islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu. Kwamba Uislamu ulikuja ukakuta ndoa ambazo jamii wanaishi nazo na jamii iliridhia kwamba hizo ni ndoa, lakini taban utaona kwamba ni ndoa zilikuwa zikimdhalilisha mwanamke, zikimnyanyasa mwanamke, zikimkandamiza mwanamke. Mfano, kulikuwa na ile nikahul makti, ndoa ya machukizo. Ndoa hii ilikuwa katika jamii ile, yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, yani mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake, kwamba mzee Hassan amekufa, anatafutwa mtoto mkubwa ni nani? Ni Juma. Anaambiwa oa mamako, na anamoa. Watu waliishi katika sura hiyo. Ndio ile Mwenyezi Mungu aliizungumza ndani ya Qur'an, wala tankihu ma nakaha illa ma qad salaf. Ni ndoa ambazo jamii waliishi nazo na waliridhia kwamba ni ndoa, nikahun makti. Ilikuwa na machukizo makubwa na ilikuwa ikimdhalilisha sana mwanamke kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kulikuwa na ile ndoa nyingine, nikahu ishighal. Ndoa hii ilikuwa ala sabili albadal, yani wanabadilishana wazee mabinti zao biduni sadaq. Mzee Mbonde na mzee Matimbwa wanakubaliana kwamba nipe Fatima, mimi nitakupa Khadija, biduni sadaq. Fatima anakwenda kwa mzee Mbonde na Khadija anakwenda kwa mzee Matimbwa. Mwanamke alichezewa hivyo, ni kama bidhaa katika sura ya namna hiyo. Walikuwa wakibadilishana hivyo, mwanamke alikuwa hana thamani. Lakini kulikuwa na ndoa nyingine wanaita nikahu irrahat, yani ndoa ya kikundi. Ndoa hii ilikuwa vipi? Ilikuwa yajtami'una ar-rijalu limra'atin wahida, wanaume Wanakusanyika, wanamuendea mwanamke mmoja, wanamuingilia kundi la watu watano, sita, 10. Akipata ujauzito yule mama anarudi kwa wale waliomuingilia, anawapanga mstari, alafu amembeba mtoto wake, anachagua ampe amtakaye katika wale ambao aliyokutana nao. Hata kama alifanana na Juma atapewa Hasan, na Hasan hana khiari ya kukataa. Ulikuwa ni udhalilishaji, ni ukandamizaji dhidi ya mwanamke. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, ilhalu wa sha'nu kanu hakadha, yani hivi ndivyo walivyokuwa. Lakini kulikuwa na ndoa nyingine, ile nikahul istibda. Ndoa hii ilikuwa yursilu rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadrihi liwaqi'aha rajaa najabata alwalad, yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mtu ambaye katika mtazamo wake anaona ana kizazi, kwamba mimi sina kizazi, namchukua mke wangu nampeleka kwa Afifu liwaqi'aha. Tafsiri yake ni ukisema amle, amgonge, ketu ketu ketu, yote sawa. Liwaqi'aha, ili amuingilie, rajaa najabata alwalad, kwa kutegemea apate mtoto. Ni uhanithi wa kupita kiasi, ad-duyuth wa kupita kiasi. Lakini ilikuwa ni ndoa katika jamii ile, al-ankihatu allati hadamaha al-islam. Uislamu ulivunja ndoa hizo, na Uislamu ukaleta ndoa katika swala la ridhaa, nikahu ridha. Ndoa ikaletwa katika mtazamo wa kibinadamu wa heshima kubwa, kwamba ndoa ni jambo la heshima linaloleta utukufu kwa wanandoa wote, na wala si jambo la kumdhalilisha mwingine. Sasa kabla ya Uislamu wanawake walidhalilishwa kiasi hiki. Wale ambao wanaodhani kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, acheni hizo habari, someni Uislamu vizuri, mtaona Uislamu umemtoa wapi mwanamke na umemkomboa kwa kiasi gani. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu hawa walikuwa katika upotevu wa hali ya juu kabisa. Lakini aya ya pili ambayo nataka muishi nayo leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, hakika amewajia nyinyi Waislamu, amewajia mtume ambaye anayetokana na nyinyi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa maana basharun mithlukum, wa fi qira'atin min anfasikum ay min afdalakum, kwamba amewajia mtume ambaye anayetokana na wabora wenu. Li'annahu min bani Hashim wa banu Hashim afdalu min Quraish wa Quraish afdalu min al-arabi, min afdalakum, mtume ambaye anayetokana na wabora wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ukitafuta kaifiyatul maji, namna alivyotujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametujia kwa njia gani? Jaa bimaulidin, alikuja kwa kuzaliwa. Ulida kasairi alawlad, alizaliwa kama wanavyozaliwa watoto wengine. Hakushuka toka mbinguni wala ardhi haikupasuka. Kaifiyatul maji bil mu'minina raufur rahim, yani yale ambayo yanayowapa tabu yanamnyima usingizi.
Mtume anakosa usingizi kwa shida tunazopata sisi, lakini pia anapupa juu ya kuongoka kwenu. Mtume alikuwa na pupa juu ya kuongoka kwetu. Si hivyo tu, bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume huyu ni mpole kisha ni mwenye huruma. Sallu ala alhabib. Bilmu'minina raufur rahim. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasafahu bisifataini min sifatihi au samahu ismaini min asma'ihi, amemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam majina mawili katika majina yake, Ar-Rauf war-Rahim min asma'il Maula. Haya ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemmegea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim. Kwa waumini Mtume Muhammad ni mpole kisha ni mwenye huruma. Raufun ar-rafa, ukitazama rafa, raafatuhu alayhi salatu wassalam lilmu'minina faqat wa rahmatuhu alayhi salatu wassalam amma liljami'. Rafa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iko kwa waumini tu, na rahma yake inaenea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa viumbe wote. Ukitaka kuona rafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mnakumbuka juu ya habari ya salatu tarawih, salla fi lailataini faqat. Mtume alitoka akasali tarawih katika mausiku mawili, akawasalisha Waislamu wakajaa msikitini. Siku ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutokea. Masahaba wamejaa, wanamuuliza, ya Rasulullah, vireje, imekuwaje hakutokea? Aliwaambiaje? Aliwaambia khaufan an yufrada alaykum, kwa kuchelea kwamba salatu tarawih isije ikafaradhisha ikiwa ni fardhi kama zilivyo swala nyingine. Khaufan an yufrada alaykum, kachelea kwamba isije sala ya tarawih ikawa ni lazima kama zilivyo swala nyingine. Rafatuhu bilmu'minin, hii ni rafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini. Lakini tazameni pia hata rafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipozungumza na maimamu. Nyinyi ni maimamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na maimamu akawaambia, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa dhal haja, kwamba mmoja wenu anapowasalisha watu falyukhaffif, hafanyi wepesi katika hiyo swala le, fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa dhal haja, kwa sababu katika hao anaowasalisha kuna wengine ni wanyonge wa miili, hawezi kusimama muda mrefu, kuna wengine wagonjwa, kuna wengine wana haja zao, wanataka wakaswali wakafanya biashara. Wewe imamu gani bwana? Imamu gani? Magharibi Ramadhani unapiga amma nzima, yani mwezi wa Ramadhani pashaadhiniwa, watu wanataka wakafuturu, wewe ile raka ya kwanza unapiga amma. Fatani anta ya akhi, unapiga amma nzima raka ya kwanza, ya pili unapiga wanaziati, wataama msikiti. Falyukhaffif wadhalhaga, ndio hiyo, watu wanataka wakafuturu mzee, haiwezekani. Ni rafatuhu alayhi salatu wasalam lilmu'minin, hakututakia sisi mambo yaliyo mazito mazito. Bilmu'minina raufun, lakini rahimun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma kwa wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonekana kwa kila mahala.
Tazama alivyojiwa juu ya matendo aliyofanyiwa na kufaru al-Arab au kufaru Quraish, washirikina wale. Anaambiwa udhu ala al-mushrikin, waombee hawa, waapize dua mbaya. Anasemaje? Inni lam ub'as la'anan wa innama bu'istu rahma. Anakataa kuwalaani, anakataa kuwaapiza. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mpole kisha ni mwenye huruma. Hadha huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-ajilla, katika munasaba kama huu tukumbuke Rabbuna Rabbu salam wa tahiyatuna ahlul islam assalam wa tahiyatun ahlul jannati yawm al-qiyama assalam. Na mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mara nyingi ninaposimama siachi kuwahusia watu juu ya sala la amani. Nyinyi mnajua umuhimu wa amani. Dr. Rajab amezungumzia umuhimu wa amani. Dr. Abdul Munim amezungumzia, wasair ulama al-Azhar wanazungumzia swala la amani siku zote. Assalamu ismun min asma'illah wa qawlan min indillahi subhanahu wa ta'ala. Salam ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni neno litokalo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin, salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzi almuhsinin, wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan. Salamun alayka, salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun hiya hatta matla' al-fajr. Tunapozungumzia amani ni jambo la msingi sana, hasa kwetu sisi wana wa Azhar, kwa kuzingatia manhaju al-Azhar al-Sharif, wa huwa manhaju al-wasatiyya wal-i'tidal. Lau ulimwengu ungeishi bimanhaj al-Azhar al-Sharif lakana al-alam fi amanin wa itmi'nanin wa hudu'in wa salam. Dunia kwa kuikataa manhaji ya al-Azhar itateseka sana. Ndio manhaji ambayo inawafanya watu waendelee kuishi kwa amani. Na tunapoizungumzia Azhar, ahamiyatul Azhar al-Sharif, tunazungumzia kitu kikubwa sana. Al-Azhar al-Sharif mihrabul ilm au qiblatul ilm. Na haya ni maneno ya Dr. Al-Imam Ahmad Tayyib kwamba Azhar ndiyo kibla cha elimu katika ulimwengu huu. Lakini pia Al-Azhar huwa aqdamu jamia alamiya mutakamila wa min aham al-masajid al-jami'a fi Masr wa ashharuha fi al-alam al-islami. Tunapoizungumzia Al-Azhar al-Sharif tunazungumzia kitu kikubwa sana, ni jamia iliyotangulia. Hata msikiti wa Al-Azhar al-Sharif ni katika misikiti ambayo katika ulimwengu wa Kiislamu ni msikiti wa kihistoria sana. Lakini pia aqidatul Azhar al-Sharif hiya al-aqidatu al-ash'ariyya. Aqidatu al-Azhar al-Sharif hiya al-aqidatu al-ash'ariyya wa hiya aqidatu ahli as-sunna wal jamaa.
Tunapozungumzia aqidatu al-ash'ariyya tunazungumzia aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Wasada al-ash'ariyya radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum hum jumhuru al-ulama min al-umma. Yani sisi tumeshika nguzo madhubuti kabisa na wala hatuna wasiwasi. Tuna misingi katika mafundisho ambayo tulionayo. Kwa kila mmoja aone kwamba ana kila nafasi ya kujifakhiri, ya kujiona kwamba yeye ni Ibn al-Azhar al-Sharif, al-Azhar al-Sharif na mwana Azhari al-Sharif. Kila atakapokuwa kutakuwa na amani. Mimi sijaona misikiti ambayo a'immatuhum khiriji al-Markaz al-Islami am al-Azhar al-Sharif, misikiti yao ikawa na migongano au ukorofi, au mwana Azhari akawa ni chanzo cha uvunjifu wa amani katika eneo lake au migogoro katika msikiti wake. La, sijaona, kwa sababu wamefundishwa manhaj, wamefundishwa njia sahihi, wamefundishwa uvumilivu, wamefundishwa hekima, wamefundishwa namna ya kwenda na watu. Leo kama hujapitia Azhar unaweza kusababisha madhara katika jamii. Ni sawa na yule mtu ambaye amekwenda kule Umasaini. Baada ya kufika Umasaini, Masai mmoja akajitokeza anataka kusilimu, kamsilimisha. Baada ya kumsilimisha tu asubuhi ile anamwambia baada ya dhuhuri itabidi twende hospitali akafanyiwe khitani. Masai huyu ana miaka 45, umemsilimisha saa 4 adhuhuri, unasema umpeleke hospitali ukamfanyie khitani. Aliyekufundisha wewe kwamba ilo jambo lina uharaka wa kiasi hicho nani? Yule Masai kwa sababu alikuwa ajawiva kiimani, akasema brother, hiyo kisu hapana, kupigwa kisu sasa hivi miaka 45 50. Alikataa Uislamu, akasema niache kwanza nirudi, akaondoka. Haikutumika hekima, haikutumika hekima. Kama unataka hiyo sunna ya khitani, muda upo brother, mwache basi, umemsilimisha leo, akae mwezi mmoja miwili, taratibu unamfundisha faida za khitani, sunna ya khitani. Lakini ukikosa hekima na ujui zile njia uslubi da'wa, utaharibu. Kwa hiyo Masai yule alikimbia kwa sababu hakumchukulia taratibu. Na kuna mifano mingi kama hiyo ambapo watu wakikosa hekima na hawakutumia uslubi da'wa sawa sawa, wanaweza wakasababisha madhara katika jamii na hatimaye wakavuruga mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-ajilla, kwa hakika wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna ambaye anayeweza akamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam ghayatul wasfi, zile sifa zikafanana na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema bwana mkubwa mmoja, ara kulla madhin fi an-nabiy muqassara wa in balagha al-muthni alayhi fa akthara idh Allahu athna billadhi huwa ahlu fama miqdaru ma tamdahu al-wara. Kadri utakavyomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alishamsifu kwa jambo ambalo linalomstahikia hasa. Kiasi gani ambacho watu watasifu hata sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa zimefanana naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akhiran, nitoe shukrani zangu pia kwa Said Consul Islam Galal hafidhahullah وللسفارة كله وسعادة السفير الشريف على هذه الخدمة دائما Alislam wa liummati alislam fi Tanzania. Wamekuwa wakifanya mambo makubwa, lakini pia wakitoa ushirikiano mkubwa kwa Hussein Afif na Rabita kwa ujumla wake. Leo ni siku ya wana Azhar ambayo wamemuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nihitimishe kwa maneno matamu ya mwana wa Azhari: ana azhariyun wal imamatu taji, mahma hayitu fa azhari minhaji, ayatwa dunya isma'i wa tafahami qawli wa'i, ana azhariyun linnukha'i wa zahariyun manba'i, ana azhariyun wal ulumu bikulli wadin murta'i, ana azhariyun wadduna tarju karamataha ma'i, linnahwi ishtu kasibawaiha wa in qara'tu kanafi'i, ana fi alhadithi imamuhu, ana fi alaqidati tabi'i, ana fi albalaghati sayyidun wa bikulli ilmin asma'i, falazharu alma'muru darbi fi alhayati wa marji'i, ana lam usab yawman bidhulli fi rihabi aljami'i. Huyu mtu alikuwa akijifakhiri kwamba yeye ni mwana wa Azhari, na Azhar ni fakhri. Mtu kujifakhirisha na Azhari ni fakhri, kwa sababu al-Azhari ukiwaangalia hao ulama al-Azhar fi al-alami kullu, ndio walimu ambao wanafanya kazi kubwa ya dini. Hakuna nchi utakwenda ukawakosa, wametawanyika. Al-Azhar imetawanya nini? Imetawanya wasomi duniani kote kufundisha elimu na kufundisha manhaj sahihi ambayo ni manhaj ya alwasatiyya wal-i'tidal. Ana ibn al-Azhar al-Hani, ana al-Islam rabbani, ana man ji'tu lid-dunya liarfa'a sha'na awtani, kitabu Allahi ahmiluhu wala arda bihi thani, wa hadiyu Muhammadin yasri yuhadhibu fiya wujdani, darastu al-ilma wal-adaba wa fiqhu ash-shar'i qawani, ulumu ad-dini wad-dunya tu'aniquni wa tahwani, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mgeni wetu rasmi katika hafla yetu hii ya leo, kwa nasaha zako na kwa hotuba yako iliyosheheni hekima, busara na mapenzi ya hali ya juu haswa kwa Azhari yetu. Nimalizie, Mheshimiwa wageni mliohudhuria, kwa mambo matatu, kisha baada ya hapo tuhitimishe shughuli yetu kwa mlango wa 4 na kiamu fupi ya Darul Maarif, kisha tumalizie dua maalum kwa ajili ya marais wetu wawili. Kwanza kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya rais wetu wa nchi ya Misri Abdul Fattah As-Sisi. Jambo la kwanza, naomba ni watambue wajumbe wangu halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi moja ya kofia kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam. Waheshimiwa wajumbe wangu, naombeni msimame ili wana Azhar wawaone kwamba nyinyi ndio moja ya timu yangu mnaonishauri katika baraza letu la mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA. Karibuni msimame. Hawa ndugu zanguni wana Azhar ndio mmoja ya washauri wangu. Nashukuru sana kwa kufika kwenu. Jambo la pili, kwa niaba ya umoja tunakushukuruni sana vyombo vya habari ambavyo kwa mahaba yenu pasina kushawishiwa na mtu yoyote, Zaidi ya mahaba yenu juu ya Al-Azhar, mmelichukua tukio hili live moja kwa moja, Abu Hafsa TV pamoja na Songea Online TV. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza tukio letu linaluka live. Hafla hii wewe ni shahidi ukiwa shekhe wa mkoa, lilianza rasmi mwaka 2018 Masjid Dawili pale Boma. Tena tulianza kwa hali ya kidhaifu, lakini dua zenu zimetufanya leo wana Azhar tunaifanya hili tena kwa kuanza mihadhara. Tunakushukuruni sana vyombo vya habari ambavyo mmerusha. Mwishoni, wana Azhar hatuko nyuma katika kuiunga serikali yetu, haswa serikali iliyokuwepo hivi sasa chini ya jemedari Mama Samia Suluhu Hassan. Sote tunaelewa, tukiwa kama umoja wa wana Azhar, tunaomba ndugu zanguni tujitokeze kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 kama ambavyo serikali inatuhimiza kwenda kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Hivyo wana Azhari hatuko nyuma katika kuhakikisha na kuhamasishana kwenda kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya mitaa. Mwisho, tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum kwa kufika kwako na nyote mliohudhuria, lakini bila kusahau Mudirul Markaz al-Islami al-Masri, nashkuruka shukran jazilan wala nastati' an nuqaddima laka ay hadiya tusawi bisururina fil qalb wa jazakumullahu khair wa kadhalika a'dha hay'ati at-tadris. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumalizie ratiba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kuwasikiliza Dr. Hussein Muhammad Afifi pamoja na mgeni wetu rasmi, hatutokuwa tena na tarjama kwa sababu muda umekwenda. Maneno yaliyosemwa na Dr. Afifi tayari yashatafsiriwa na Mudiru al-Markaz, na Dr. Alhadi Musa Salim kazi ya kutarjama ameifanya mwenyewe. Amesema huku akiwa akitoa Kiarabu akimaanisha kwamba yeye ni daktari kweli kweli, sio daktari wa kubahatisha. Kwa hivyo tunapata aturi ya nne. Tunapata aturi ya nne kutoka kwa kijana Ramadhani Yusuf. Baada ya aturi ya nne, Qiyam Darul Maarif. Tukishasimama tukikaa tunamaliza kwa dua, hapo shughuli yetu itakuwa imekwisha, na tutawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmeutoa siku ya leo. Kijana Ramadhani, tafadhali.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اتعظ بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان، وآن للزمان، آن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
Kuweza kwenda meza ya chakula insha Allah.
Vijana wasitoke, asitoke mtu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم إنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك ومن في السماوات ومن في الأرض أنك أنت الله لا إله إلا أنت، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والإخلاص له في القول والعمل، فقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وأحذركم وإياي من معصية الله ومن البدع، فقد قال صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ندعو الله عز وجل الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا يوم القيامة في مستقر رحمته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا واسلل سخيمة صدورنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الغلا والبلا والربا والوبا والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.